Kada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka mkoani Lindi, Steven Membe anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo, huku sababu halisi za kushikiliwa kwake zikiwa hazijawekwa wazi hadi sasa. Taarifa za kukamatwa na kisha kushikiliwa kwa Steven Membe, ambaye pia ni mtiania wa kuwania ubunge wa jimbo la Mtama Lindi kupitia Chadema katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025, zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, hatua ambayo iliibua maswali na sintofahamu, huku kukiwa na hisia mseto zinazodai kuwa huenda kukamatwa kwake kunatokana na mikutano ya hadhara ya chama hicho aliyoifanya hivi karibuni akiwanadi wagombea wa chama chake wanaopeperusha bendera kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Jambo TV imezungumza kwa njia ya simu na katibu wa Chadema kanda ya Kusini, Gavana Kaduma, ambaye amesema kuwa Steven Membe amekamatwa tangu Ijumaa ya Novemba 22 mwaka huu wa 2024 asubuhi akiwa nyumbani kwake kijiji cha Chiponda, kata ya Chiponda, tarafa ya Rondo, jimbo la Mtama, wilaya na mkoa wa Lindi, akidai kuwa hiyo ni mara ya pili kukamatwa kwa siku za hivi karibuni. Amesema baada ya kupata taarifa hizo, viongozi wa Chadema wamekuwa wakifanya jitihada za kuhakikisha wanamtoa angalau kwa dhamana, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa polisi waliomkamata wanadai kuwa wao hawana mamlaka ya kumpatia dhamana kutokana na kile kilichoelezwa kuwa jambo hilo linashughulikiwa moja kwa moja na kamanda wa polisi mkoa wa Lindi. Kutokana na ukweli kwamba kutoka Ijumaa hadi sasa ni zaidi ya masaa 24 za kisheria walizopewa jeshi la polisi kukaa na mtuhumiwa bila kumfikisha mahakamani au kumpatia dhamana, viongozi hao wa Chadema wamesema wameambiwa kuwa Jumatatu hii ya Novemba 25 mwaka huu wa 2024 atafikishwa mahakamani. Aidha, katibu huyo wa chama cha Chadema kanda ya Kusini, Gavana Kaduma, amesema licha ya kwamba hawajaelezwa ni mahakama ipi atapelekwa na muda gani, lakini wao wameshawaandaa mawakili watakaohakikisha wanafuatilia kwa karibu jambo hilo, na kwamba endapo jeshi la polisi alitomfikisha mahakamani, wao hawatokuwa tayari kuendelea kushuhudia sheria na haki za binadamu zikikanyagwa. Hata hivyo, Kaduma ameieleza Jambo TV kuwa yako madai kwamba Steven Membe amekamatwa kutokana na sababu binafsi nje ya masuala ya siasa, ikidaiwa kuwa amekuwa akisababisha migogoro ya kifamilia isiyokuwa na msingi tangu kaka yake marehemu Bernard Camillus Membe alipofariki dunia. Viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kusini wameendelea kusisitiza kuwa kwa namna yoyote ile kadhia na matatizo yanayomkabili Steven Membe hawato yakalia kimya, na kwamba hata ikionekana kuwa amekamatwa kwa masuala binafsi, wao wataendelea kuwa mstari wa mbele kusimamia jambo hilo kwa kuwa huyo ni sehemu ya wanachama wao. Kwa mujibu wa Kaduma, amedai kuwa tangu Steven Membe ajiunge na chama hicho amekuwa mwiba wa kuotea mbali kwa CCM na serikali kwa ujumla wake, hali inayopelekea kupitia misukosuko mingi ambayo kwenye mazingira ya kawaida haikuwahi kushuhudiwa hapo siku za nyuma. Jambo TV inaendelea kufuatilia suala hili kwa undani wake ili kujua kinagaubaga kilichopo nyuma ya pazia juu ya kukamatwa na kushikiliwa kwa Steven Membe ambaye ni mdogo wake Bernard Camillus Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa upande mwingine, Steven Membe ni daktari kitaaluma kabisa, lakini pia ni mdogo wa marehemu Bernard Camillus Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje. Steven aliwahi kumpiga spana daktari aliyetoa taarifa ya sababu ya kifo cha kaka yake Benard Camillus Membe. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Hebu share nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia niendelee kuwasihi tu, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.